Gilly Bonny Online TV.
Kuongoza ni kutoa mwelekeo. Kuongoza sio usultani. Mimi siombi kazi ya urais kwa sababu nataka kuwa rais. Hili nataka niwaeleze ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kazi ya urais ni ngumu sana, ni ya kujitolea, ni msalaba, ni sadaka. Nataka niwaeleze ukweli, lakini ninaichukulia hii kama sadaka yangu kwa Watanzania. Mimi sikupenda niwe nalindwa hivi na polisi. Na aliyatokea naye na chomo karuru jinga atulolo. Kisesa oye! Area ukobe perahe baba. Ukobe perahe. Loroka yobona koyo bila bokoja tonto baba. Kisesa oye! Kwa hiyo kazi hii ni ngumu, lakini kwa sababu nimeifanya katika kipindi cha miaka 5, ngoja nimalize katika miaka mingine 5. Kazi hii ni ngumu, nataka niwaeleze ukweli, lakini mimi naamini kwamba Mungu alinipangia kuwatumikia Watanzania. Ndio maana tumeamua kuanza ujenzi mwaka huu wa treni ya umeme. Tumejenga mpaka Dodoma. Tumeshatangaza wiki iliyopita, kasomeni kwenye magazeti, ya kuanza kujenga kutoka Mwanza kwenda mpaka Isaka na kuelekea mpaka Dodoma. Nataka katika kipindi cha miaka 5, kama Mungu ataniweka hai, watu wao wanatoka na treni ya umeme kutoka Kisesa au kutoka Mwanza anaenda Dar es Salaam. Treni za umeme ziko Ulaya tu, na ndio maana hata wazungu wanatushangaa, nchi ya Tanzania imepata wapi pesa? Sisi hatukukopa, tunajenga kwa fedha zetu. Lakini siri iliyopo, nilibana fedha za mafisadi, niliyatumbua mafisadi. Kazi ya kutumbua majipu ni ngumu mno. Unaweza ukatumbua usau ukakuangukia hata kwenye macho. Lakini nimeamua kufanya hii kazi katika kipindi hiki ili Watanzania watoke kwenye utumwa. Na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 Tanzania tumetoka kwenye uchumi wa umaskini tumeingia kwenye uchumi wa kati. Na ni wao hawa wazungu wa Benki ya Dunia wametutangaza kwamba Tanzania sasa sio nchi maskini, ni nchi ya uchumi wa kati. Na kuwa nchi ya uchumi wa kati maana yake tunajiweza kwa mambo mengi. Ndio maana tumejiweza kusambaza umeme, ndio maana tumejiweza sasa kujenga mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge kwa gharama ya trilioni 6.5. Ndio maana tumeweza kufadhili uwanja ndani ndege tukanunua kwa keshi. Ndio maana tumeweza kuendelea kutoa elimu bure, trilioni 1.09 zinatumika. Ndio maana tunaweza tukatenga bilioni 77 za kuleta maji Bujora na Kisesa. Tumalize mambo ya uchaguzi, nitapanua hiki kituo cha afya. Na hapa nataka niwaambie ndugu zangu wa Kisesa, mnastahili kuwa na hospitali kubwa yenye kufanya operation na iwe na x-ray. Hiki ndugu zangu wa Kisesa hakiwezi kikanishinda. Ndio maana nimekuja kuomba kura tena hapa. Ninafahamu changamoto ya maji ya Kisesa na Bujora. Hatua za muda mfupi zilizochukuliwa na serikali ni kujenga boost pump na pia tenki lenye ujazo wa lita milioni 1.2. Tumeanza na tenki kwa sababu unapoyaleta maji lazima yafikie kwenye tenki. Yakishafika kwenye tenki ndio unasambaza kwenye vijiji. Tumeanza na kitu kikubwa. Sasa sisi lile tenki ndio goleleo ise. Tunatengeneza tenki lenye ujazo wa lita milioni 1.2. Hili tenki Linajengwa Bujora chini ya Mwawausa. Mpango wa muda mrefu ni kuunganisha miji ya Kisesa na Bujora kwenye mradi mkubwa wa maji wa Busweru, Buhongwa, Kisesa, Usagara utakaojengwa kwenye chanzo cha Butimba, na fedha zitakazotumika ni bilioni 77. Kisesa oye! Buzuruga oye! Buzuruga oye! Mwanza oye! Sasa ndugu zangu, nimefika saa ngapi huko mnakoenda? Kwa sababu hapa barabara mmeliziba kabisa ndugu zangu. Na mimi nilifikiri kwamba kesho tutakuwa na mkutano pale Mwanza, au mnataka niwasalimu tu? Haya, mwadera baba abana bamayo mwisabe mwashi mlemara abakuli amang'ana mbuya amang'ana mazomu abajaruo yaore ngima wochimadala abahaya shumaramu waitu mwagira mayo abazinza shumaramu waitu abahaya shumaramu waitu aba Buzuruga oye! Buzuruga oye! Mwanza oye! Sasa ndugu zangu, nimefika saa ngapi huko mnakoenda? Kwa sababu hapa barabara mmeliziba kabisa ndugu zangu. Na mimi nilifikiri kwamba kesho tutakuwa na mkutano pale Mwanza, au mnataka niwasalimu tu? Haya, mwadera baba abana bamayo mwisabe mwashi mlemara abakuli amang'ana mbuya amang'ana mazomu abajaruo yaore ngima wochimadala abahaya shumaramu waitu mwagira mayo abazinza shumaramu waitu abahaya shumaramu waitu abazinza surarugaba surachombeka abahamwiriwe murakomeye n'umuhiya barakomeye abachaga shimboni mai shimboni shavo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.